Hapa siku ya leo, lakini ni mtu ambaye amekuwa akinisupport tangu mwanzo nilivyokuwa naandaa this party. Kwa hiyo ni majukumu tu hapa hapa ndio alifanya ashindwe kuhudhuria siku ya leo, lakini yupo. Lakini kwa my mom, unajua sehemu kama hizi, my mom ni mtu mzima kidogo, yani mtu mzima. Kwa hiyo nilimwambia, lakini hakutaka aje a place like this kwa sababu yani sio mpenzi wa kuja sehemu kama hizi. Yeye ameamua tu kukaa nyumbani, anasherehekea kivyake nyumbani. Lakini kwa sisi ambao dada zangu na kaka yangu yupo, familia yangu wote wapo.
Line ilikuwa na Nini na leo ni siku yake ya kuzaliwa, alikuwa anasherehekea hapa Maisha Basement. Alikuwa na mashabiki pamoja na wasanii wenzake.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.